Ni sawa Vai. Kwa kweli huyu ndio mwanamke sahihi ninayemhitaji katika maisha yangu.
Mambo.
Kwa mambo.
Safi tu, vipi?
Poa.
Ah, niko fresh tu.
Fresh.
Hata nimefanya vizuri kukuona, maana leo ndo ile siku ambayo ulisema nikuje ofisini kuchukua majibu yangu ya ombi langu la kazi. So, ni vipi?
Tuliziangalia karatasi zako na tukaziona ziko sahihi kabisa ya wewe kufanya kazi na sisi katika kampuni yetu, ila kuna mkubwa wetu alienda ziara mahali na atarudi muda sio mrefu. Kwa hiyo tunamsubiria akirudi azisaini, na yeye ndiye atakayekwambia kama ni lini utaanza kazi.
Okay, basi akirudi usisite kuniambia.
Okay, poa. Mambo yangu kabisa. Katu sitafumbia macho, lazima nipige mzigo.
Sasa naona tumeshamaliza mapema kabisa, kwa hiyo tunaweza kwenda kupumzika.
Fresh.
Mwenye nyumba. Karibu.
Wewe, sina haja kusikia karibu yako. Nachotaka ni pesa yangu tu basi.
Ni sawa, ila ngoja tumsubirie kaka, sababu saa ametoka kwenda kupambana. Kwa hiyo akirudi nitamwelezea.
Ni sawa, akifika mwambie jua lisitue kabla hajaniona, na aniletee pesa yangu yote ya miezi 3, la sivyo nitaamua ni nini nafanya.
Ni sawa.
Kupanga mnataka, kulipa kodi hamtaki. Washenzi nyinyi.
Dada. Dada.
Abe kaka.
Natumai ushaandaa tayari, maana nahisi njaa hatari.
Kitambo. Hata nilifikiri nikirudi nitakupata, ila nimepata haupo.
Nimedhani utachelewa. Ndio maana nikaamua niende nikachangamke na asubuhi.
Ah kaka, na umewezaje kustahimili njaa wakati najua hawezi fanya kazi bila kula?
Dada we, lisilokuwa na budi hubidi. Sikuwa na jinsi dadangu, ndio maana ikanibidi nikapambane tu hivyo hivyo.
Kaka, sawa. Ila niko na taarifa.
Mambo vipi?
Poa.
Sasa
Sasa nini?
Majisahau kuwa kwa deni yangu.
Oh. Lakini kwani juzi tulielewanaje? Si ndio tulielewana kwamba unipe wiki moja? Iweje leo tunafatana fatana?
Nilikuwa nakukumbusha tu, sije ikafika hiyo siku ukasema umesahau.
Oya wewe, nakujua vizuri mwanangu, usiniletee uzala. Alafu tukiongea tushafunga mwanangu, sio mambo na kukumbushana kumbushana, sijui nini, tunaleteana maibu juu.
Yaani wewe weletea ujeuri na dharau katika kazi yangu.
Sasa ingekuwaje kazi bila mimi? Alafu sifikirie wengine tumepanga ukadhani mageto hatuna. Nikuwa promote nyinyi tu ili mpate kuishi, msiojua kufanya kazi na mnaringa na nyumba za urithi.
Wewe wapangaji wengine yani alinichamba hadharani kabisa mimi, mbona miliki nyumba ya kurithi kuliko Na watu hawajaniona ama wewe round 2.
Taarifa? Taarifa gani hiyo?
Kaka, mwenye nyumba amekuwa hapa dakika 5 zilizopita, lakini amesema kuwa anataka kulipa pesa zake zote za miezi 3, na ni leo leo kabla jua halijatua.
Muonao ni mtihani. Alafu si ni juzi tu niliongea naye nikamwambia kwamba hali zangu hazijakaa sawa. Leo hii amekuja tena.
Ndo nashangaa.
Ila yote dadangu, tumwachie Mungu na imani atatusaidia kwa hilo.
Ni sawa, acha basi nikuletee chakula.
Sawa, ila naona kwanza ungenipatia ile baki yangu iliyobaki, alafu mambo mengine yakafuatia.
Samahani kaka, kwa bahati mbaya ile baki nimeitumia.
Umeitumia kwa matumizi gani labda?
Kaka, nilivyokuwa nimetoka dukani, nimekutana na mlemavu mmoja njiani na alikuwa anaomba msaada wa chakula, ndio ikabidi nimchukulie ile baki ili nimnunulie chochote kitu.
Hivi dada, unajielewa kweli wewe eh? Sisi tunadaiwa kodi, sisi tunadaiwa umeme, na ile yenyewe ya kula hapa ni shida, alafu unachukua pesa unaiharibu eti kisa na maana umeona mlemavu. Hivi mwenye akili timamu linaweza kumwingia akilini kweli hilo? Sasa sikia, hizo misamiati zako sitaki kuzisikia. Fanya chochote mchana paliwe hapa.
Sasa kaka, mimi hiyo pesa nitafuta wapi?
Sasa utaangalia wewe kama utazitoa wapi. Huruma huruma, shenzi wewe. Wewe mwenyewe hapo ulipo atakuhurumiwa.
Ya Rabbi ndo paji jamani, ya Rabbi ndo peana mtihani, si alhamdu ukipata ukikosa, kwa na subra Mungu atakupa.
Yaani nashindwa kuamini kabisa yani. Yaani ule kaka wa juzi ni vitu vyangu kabisa. Nahisi nikimpigia simu atakata kushika. Alafu nilivyomwangalia kwa muonekano wake, unaonekana ana pesa. Hapa mjini bila akili hauta survive. Hebu acha nimpigie.
Ya Rabbi ndo paji jamani, ya Rabbi ndo peana mtihani, si alhamdu ukipata ukikosa. Ah, sendana napiga simu sasa.
Naita.
Hello.
Hello. Mambo. Uko poa?
Ni nani?
We nawe mara moja hiyo ushasahau? Mimi ule msichana wa juzi tulikutana pale dukani.
Oh!
Eh.
Ndio nishakumbuka.
Samahani Ibra, naomba kukuuliza swali.
Sawa. Uliza.
Hivi umeoa?
Hapana. Sina mpenzi. Na mbona ulize hivyo?
Na jina langu umelijua vipi?
Wewe ndo uliniambia jana, hivi ningejuaje mimi? Anyway, naomba tukutane kama hutojali.
Hapana, leo haitawezekana, labda kesho.
Okay, sawa. Basi tukutane pale pale uliponipa namba.
Oh, sawa.
Okay.
Wanawake bana, jana akachukua namba, leo amenipigia ananiuliza kama niko na mpenzi, alafu eti anadaisha kesho tuonane.
Bro, hao ni wanawake wa mjini. Wakikuona umevaa vizuri, umependeza mwenyewe, wanajileta leta tu, alafu dakika za mwisho wanakufanya kama kitega uchumi. Kwa hiyo kuwa makini sana, ni mjini hapa.
Kwa hilo mimi niko makini sana, nawaelewa hawa wanawake, techniques zao nazijua tena sana, so hawezi nizengua kabisa hawa yani. Hawezi.
Sawa. Na vipi kuhusu kazi?
Kazi iko poa, sijui upande wako pia.
Kiupande wangu sio mbaya vile, ila kiupande mwingine na changamoto kidogo.
Changamoto gani bosi?
Tangu kakangu asafiri, natumikia kampuni mbili kwa wakati mmoja, na wakati mwingine nakosa muda wa kupumzika.
Kwani kakako alikuambia atachukua muda gani kurudi?
Kwa kweli hakuniambia siku maalum ya kurudi.
Ila usijali, kuwa na subra, jaribu kumvumilia tu, atarudi na kazi itaendelea tu kama kawaida.